Leo ni siku yenu ya mwisho, lazima niwamalize.
Kama ulishindwa kumuua aliyekuwa anamiliki kisu, huwezi kufanya chochote. Wewe ni majitu. Kama tuliweza kumwangamiza aliyekuwa anamiliki kisu, tukushindwe wewe? Leo lazima tumalize.
Kwa mwenyekiti, tumekutana na kizaazaa, sio mchezo.
Nilisema mimi. Oh.
Tulikotoka huko.
Sasa mbona mpo wawili kwanza?
Yule mwenzetu amepotea.
Ah, cheki kule, cheki kule, cheki kule. Huyo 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 muone kule. Unaona sasa?
Hatari, sio kijana wake wamerudi.
Mimi nikajua kashapotea.
Poleni sana. Kwa hiyo hamjafanikiwa kumuona Jumbe. Kwa hiyo hamjafanikiwa hata kumuona wewe Jumbe.
Jumbe hatujamuona, ila tumekutana na yale mauzauza yale wale watu kutokeza na kupotea.
Ndumbwe ndumbwe viwili
Vidumbwe ndumbwe
vikapotea yayu. Kila mtu
Hivyo tu mwenyekiti. Baada ya kukimbia pale tumeachana. Ghafla mimi nikakutana na mtoto mdogo. Sijui ni mtu gani pale, baada ya kumwangalia nikajua binadamu wa kawaida. Ghafla akapotea na yeye. Nikajikuta nakimbia.
Na watoto pia wameongezeka.
Ndio mwenyekiti.
Achana na hilo sasa, sisi wakati tunakimbia kule tumefika tukajua tumekimbia, tumekana ndugu yangu, tumesimama tunashangaa tena limetokea tena juu ya mti. Limetokea juu ya mti hajakaa vizuri tena limepotea.
Mwenyekiti katafuta unga kienyeji bwana. Sisi hapana. Mimi niliongea pale.
Na mimi mwenyekiti, kusema kweli hii kazi imenishinda na mimi naondoka, sitaki tena.
Kweli kabisa. Niliongea mimi. Kweli. Ningekataa, oh, sijui kijana mkaidi, sijui kijana huyu kwenye shughuli za kijiji anapinga pinga.
Mimi sitaki tena.
Haya unaona sasa.
Mimi mwenyekiti nilisema kabisa kula hatuwezi hivi hivi kwenda, lazima tuende na kinga. Ona sasa lilotokea. Tunafanyaje?
Wewe hapo ulikubaliana na yule pale mwenzako yule. Mimi nilikuwa napinga pinga, nyewe mkanishawishi. Mnaona sasa?
Kweli.
Hata mngetekwa nyinyi, mimi ngarudi zangu.
Basi tusilaumiane kwa sababu jambo limeshatokea.
Sawa, haina shida. Lakini mimi masuala hayo mimi bado bana. Mimi bado kijana mdogo.
Sawa, nimewaelewa.
Eh.
Mtajua nini cha
Hao wao washakuwa watu wazima. Wao ndio wao wanawatuma kila siku. Mimi naondoka.
haya, karibuni.
Haya, hii kibovu hiki, hii kibovu hiki. Twende tena.
Abe, nzuri.
Za siku.
Afadhali mwenyekiti nimekuona. Nadhani tatizo langu litapata kutatuliwa.
Tatizo?
Tatizo gani hilo?
Kaka mkubwa na dada naona wanataka kunidhulumu haki yangu.
Haki gani hiyo?
Nipata lile shamba letu la pale juu kwa mzee Magoma. Maana lile shamba tuliachiwa urithi na wazazi wetu. Lakini wao wenzangu naona wanataka kuingia hivi hivi hivi, wananizunguka kwenye mambo yao yani.
Yaani kiufupi kama wanataka kuliuza. Hii dunia hii jamani, nyinyi si ndugu?
Ndiyo mwenyekiti, sisi ni ndugu.
Eh? Maana nakumbuka nyie wewe ndio mtoto wa mwisho.
Ndiyo.
Eh? Sasa kwa nini unataka kudhulumu haki yako? Sikiza nikwambie. Serikali ipo kwa ajili ya watu wanyonge kama nyie. Sawa eh?
Ndiyo.
Ninachokushauri ni kwamba ufike ofisini, kwanza uanze kwa mjumbe wako wa nyumba kumi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ajue hili tatizo. Sawa?
Ndiyo.
Baada ya hapo wewe na mjumbe muambatane mje ofisi ya kata. Sawa?
Sawa.
Eh.
Haya, asante mwenyekiti.
Haya.
Haya.
Haya, hamna shida kwa hiyo.
Odi.
Karibu.
Habari sasa hivi.
Salama, karibu.
Asante sana.
Karibu kae.
Asante sana.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Asante. Uko salama kwema. Bwana Saleh nimemkuta?
Kwa bahati mbaya hujamkuta kwa kweli.
Hayupo.
Hayupo, kaenda mjini, maana alipata mteja wake huko mjini kwa miogo, ndo kaenda huko, bado hajarudi. Karibu.
Sawa sawa, asante sana.
Ulikuwa na shida naye sana?
Nilikuwa na shida naye.
Sasa sijajua atarudi saa ngapi.
Naweza nikapata mawasiliano yake tukaongea hata kwenye simu.
Na mawasiliano kwa kweli simu yenyewe kaiacha.
Hapa mpaka jioni sasa.
Hapo mpaka jioni na hisi ndo atarudi.
Sawa sawa. Basi sawa, mimi nitamgoja akirudi tutakuja baadaye.
Haya, karibu.
Sawa bwana, asante.
Mpo hapa mjajua kama kuna mkutano?
Mkutano tena?
Mwenyekiti kaitisha mkutano jamani.
Mbona sisi hatuna taarifa ya mkutano shemeji?
Mkutano upo, kama vipi twendeni tuondoke saa hizi hivi. Habari gani?
Salama, sijui za kwenu.
Sisi wazima. Sisi tunaenda kwenye mkutano, wewe vipi?
Mkutano?
Kwani huna habari kwamba mwenyekiti ameitisha mkutano?
Mimi nilikuwa sipo ndo narudi leo.
Basi kuna mkutano kuhusu matatizo ambayo yapo kijijini kwetu. Tunakumbuka yale matatizo yetu yale.
Bado hayajaisha?
Bado hayajaisha rafiki yangu. Kwa mimi naona tuongozane na wewe tu twende kwenye mkutano.
Jamani, sijafika hata nyumbani.
Twende ndio cha muhimu sasa mkutano, mengine utayafikiria tu mbona.
Haya, twendeni.
Jamani vipi?
Safi, mbona upo bwana rafiki yangu? Hujasikia habari ya mkutano?
Ah. Mkutano wapi tena?
Mkutano kwa mwenyekiti bwana, tuondoke.
Ah. Mwenyekiti tena?
Matatizo si yale yale umeyasahau bwana, leo ndo kuna mkutano inaonekana leo ukawa na hitimisho bwana, tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Ah, kule hakuna dogo kule ndugu yangu.
Tuondoke, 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 tuondoke.
Ah. Ndugu yangu bwana wewe. Sina chochote bwana ndugu yangu.
Tutakuja vipi baadaye bwana, twende.
Twende tukamalize kwanza. Bwana hakuna dogo kule.
Sawa, lakini tutamaliza leo leo.
Ah, poa tuondoke.
Haina shida, chukua tuondoke basi.
Haya.
Karibuni. Na nyumbani.
Salama.
Jamani, hebu kaleni pale kwenye mti wangu basi niongee.
Haya.
Oe! Oe!
Leo Juma tunarudi naye. Yaani leo mpaka aseme.
Lazima arudi leo.
Wewe ni mchafu, ni msafi popote ulipo tumeingia leo wenye mji wetu.
Hatukuogopi kwanza.
Tuogope.
Leo yani hatukuogopi.
Hatuogopi wala tukofii leo.
Choropoka, choropoka, twendeni, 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 twendeni.
Twendeni, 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 ingieni huko. Jamani.